Baada ya kutua katika kaunti ya Meru, mkutano wake wa kwanza wa hadhara ulifanyika katika eneo la Lare. Huo ukiwa mmoja tu kati ya mikutano 10 aliyoongoza katika kaunti hiyo siku ya leo. Ziara hii ikiwa ya kipekee, kwani ni ya kwanza tangu Gavana Kiraitu Murungi na mpinzani wake Peter Munya watangaze kuzika tofauti zao katika kaburi la sahau katika juhudi za kuhakikisha Rais Kenyatta anapata uungwaji mkono wa kutosha kutoka kaunti ya Meru.
Tunasema tunampongeza ndugu yetu Mheshimiwa Kiraitu kwa kuwa ya kwamba alishinda, na namhakikishia ndugu yangu Mheshimiwa Munya ya kwamba yeye baada ya tarehe 26 aje tuungane katika serikali ya kitaifa.
Sote sasa tuungane tarehe 26 Uhuru Kenyatta apate Meru 100 kwa 100. Munasema 100 kwa 100? Uhuru Kenyatta atapata 100 kwa 100? Ule mtu ya Tialala atapata kitu hapa?
Rais akiwa ameandamana na naibu wake William Ruto hawakuchelea kutumia fursa hiyo kuwaahidi wenyeji mengi mazuri wanayowapangia ili waone sababu zaidi ya kuwaunga mkono.
Tayari vijana karibu 200 wamejiandikisha kuwa Kenya Police Reserve kutoka sehemu hizi zenu. Kutoka next week tutachukua vijana 100 wa kwanza wakati tuna prepare, ndio wafundishwe, wapatiwe silaha na ndio pia muweze kujilinda kutoka kwa wale ambao wanaleta taabu.
Kwingineko katika kaunti ya Bomet, ngoma hiyo hiyo ilirindimwa na kikosi kingine kilichokuwa kikiendeleza ajenda ya kuhakikisha kwamba hakuna kura inayokwepa kapu la Jubilee ifikiapo tarehe 26 mwezi huu.
Mnajua birthday ya Uhuru ni siku gani? Sasa mimi naomba kila mtu hapa Bomet nikiwaongoza twende tupatie birthday present.
Na kuna mwingine anataka kugeusha nchi hii mara juu, mara chini, mara mass action, mara demonstration, mara hii, mara hii, mara hii. Tafadhalini, tumechoka.
Sasa zimesalia chini ya siku 20 kabla ya kivumbi cha urais kutifuliwa. Philip Murutu, Nipashe Wikendi.